Wa uzima, umekuwa mwaminifu wiki zima, umetutetea, umetulinda, mfalme wetu wa ajabu. Tazama majira kama haya, watoto wako tumekusanyika hemani mwako, tunaenda kupaza sauti zetu kukuimbia Mungu wetu uliye hai, unayetupa uzima, utendaye mambo makubwa katikati ya maisha yetu. Tunakukaribisha Yesu mahali hapa katika ibada hii ya sifa, tukauone mkono wako ukitembea mahali hapa, kaone Roho wako Mtakatifu akituhudumia Bwana. Tunahitaji kupokea kitu kutoka kwako kupitia ibada hii ya sifa. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu akashuke mahali hapa Bwana. Nami nayesimama kanitumie kama chombo tu, peke yangu kwa ufahamu na akili zangu siwezi. Ninahitaji kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Zaidi ya yote, naenda kinyume na roho za kila namna za mwovu Ibilisi, za upinzani katika sifa. Ninavunja, ninakemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaapisha, ninanyamazisha kazi za mwovu Ibilisi kuzimu, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bali Mungu wa uzima, nafunika uwepo wako mahali hapa kwa tamalaki Bwana, kwa kuone Mungu ukituhudumia kupitia ibada hii ya sifa, nikiomba na kushukuru. Amen. Amina. Tutaenda kuimba tenzi namba 103. Kimaliza tenzi 103, kwaya Ebeneza mkijiandaa wimbo mmoja. Toka Ebeneza watakuja Upendo wimbo mmoja. Toka Upendo kwaya ya Sayuni watamalizia ushirikiano nao wimbo mmoja. Taimba tenzi 103. Naomba tusimame.
Wengine mkiwa mnajiandaa. Yesu,
Zimeshatimia.
basi iweni na akili mkeshe
Katika sala.
Zaidi.
Zaidi ya yote iweni na juhudi katika kupendana, kwa sababu upendo si wingi Wa dhambi.
Wa dhambi. Shane.
Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika, kila mmoja alivyopokea.
Pokea, itumieni.
Karama zitumieni kuhudumiana katika utakatifu, pia kuhubiri Injili Kwa Zaidi ya yote iweni na juhudi katika kupendana, kwa sababu upendo si wingi Wa dhambi.
Kwa watu. Zaidi. Wa dhambi. Itumieni.
Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika, kila mmoja alivyopokea.
Pokea, itumieni.
Karama zitumieni kuhudumiana katika utakatifu, pia kuhubiri Injili Kwa watu.
Kwa watu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Basi wakati huu ni wakati mwingine kwa ajili ya matoleo. Andaa sadaka yako kwa ajili ya kumtolea Bwana asubuhi ya leo. Na katika ibada ya leo utakuwa na sadaka za aina mbili. Sadaka ya kwanza itakuwa sadaka kwa ajili ya ibada, lakini sadaka ya pili itakuwa sadaka kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Amina. Amina. Basi wakati huu mkaribishe kiongozi wa sifa aje atuongoze kwa pambio wakati huu wa matoleo. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi kwa wakati huu tumefika mwisho wa matoleo. Karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Amina. Basi tunamshukuru Mungu wetu maana tumemuona akituhudumia katikati ya ibada yetu ya sifa. Tumemuona. Haleluya. Amina. Na pia tunamshukuru Mungu maana ametuwezesha. Kanisa linapendeza kwa kweli. Kuwepo hemani mwake asubuhi ya leo. Hebu tujishangilie kwa makofi. Haleluya. Basi kanisa letu la EAGT Msalato kwa mchungaji Hosea Ngoja linapenda sana wageni. Haleluya. Amina. Nipende kutambua wageni ambao ni mara yao ya kwanza kufika katika kanisa letu. Nikuombe usimame alafu upunge mkono wako. Simama, simama wewe ambaye ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kufika katika kanisa letu, nikuombe usimame. Amina. Tusimame wote kwa pamoja kwa kuokoa muda. Tusimame wala tusione aibu. Tusimame. Amina. Tuwashangilie kwa makofi tafadhali. Amina. Niwaombe mchukue hatua ya kufika huku mbele kwa ajili ya kulisalimia kanisa. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani, punga mkono juu.
Kwa jina naitwa Margaret Just Masai, nimetokea wilaya ya Chemba. Nimefurahi sana kuwa pamoja na nyinyi siku ya leo. Nawapenda. Pia mimi sio mgeni sana, wala sio mara ya kwanza kuabudu hapa, ila kwa leo nimeona niwe pamoja na nyinyi. Amen. Mbarikiwe sana. Nawapenda. Amina.
Bwana apewe sifa. Okay, kwa majina mimi naitwa Joel Boniface. Nyumbani ni Singida ila nilikuwa huku Dodoma tangu mwezi wa 10, nipo UDOM. Sema nilikuwa likizo kwa muda wa wiki moja, nilikuwa kwa kakaangu hapo hivi. Ila nikaona ni vizuri kuja kujumuika na nyinyi siku ya leo. Amina. Nimefurahi sana ibada ya leo. Kikweli napenda sifa, nimefurahi wanapoimba. Amina. Mbarikiwe sana.
Amina, amina, amina. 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 Basi nikuombe utege sikio lako, nimlete kwako katibu aendelee na matangazo. Karibu katibu wetu.
Ni muda mwingine wa matangazo, niombe utege sikio lako usikilize matangazo ya wiki letu linaloanza kesho. Amina, amina. Kabla sijaendelea na matangazo, michango yetu inaendelea kama kawaida. Ni muda wa kutoa mchango. Wewe uliyekuja na mchango wako uandae. Tuanze na wababa. Usiku mkesha utakuwa unaendelea mahali hapa. Wasimamizi wa mkesha atakuwepo Neema William na Simoni Bahati. Wahubiri ibada ya Kiingereza siku ya Jumapili atakuwepo David Chileo na Javins Kaijage. Walimu wa Sunday School wakubwa atakuwepo Edita Ngoja, watoto miaka 3 hadi 5 Tobieta Fikiri, na watoto miaka 6 hadi 8 Geoffrey Edward, watoto miaka 9 hadi 11 Domitila Edward, na watoto miaka 12 na kuendelea Javins Kaijage. Alafu baada ya ibada walimu wa watoto muonane na mwenyekiti wenu. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji pamoja na maombezi. Ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana. Na siku hiyo ya Jumanne saa 10 kamili wale washirika waliookoka hapa karibuni, siku ya Jumanne saa 10 kamili muwepo mahali hapa kwa ajili ya mafundisho. Waliookoka kwenye semina na wengine walikuwa wameokoka kabla ya semina. Kwa hiyo wote siku ya Jumanne saa 10 kamili muwepo mahali hapa. Na siku ya Alhamisi saa 4 kamili hadi saa 7 mchana ushauri wa kichungaji utakuwa unaendelea mahali hapa, na saa 10 kamili siku ya Alhamisi ibada za kanisa itakuwa zinaendelea na vipindi mahali hapa. Na Jumamosi saa 8:30 mchana kwaya ya Upendo itakuwa inafanya mazoezi, na saa 10 kamili siku ya Jumamosi kwaya ya Ushirikiano itakuwa inafanya mazoezi mahali hapa. Tangazo namba 3, viongozi wa zamu. Mzee wa zamu atakuwepo Neema William, Mashemasi atakuwepo Geoffrey Esea, David Chilewa na Moses Yati. Tangazo namba 4, watu wa usafi atakuwepo Neema Filipo, Rebecca Soka, Eliza John na Melina Mesha. Tangazo namba 5, viongozi wa sifa. Jumatano atakuwepo Coleta Danieli, Ijumaa Adventina Anatoli na Jumapili atakuwepo Lucia Baraka. Na tangazo la mwisho, kundi namba 2, niombe muendelee kukumbuka wajibu wenu, na kama umepata mchango wako unaweza kuwakilisha kwa kiongozi, usisubiri siku ifike, na Mungu atakubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Nimefika mwisho wa matangazo. Niombe waliochukua bahasha za mafungu ya 10, karibuni mahali hapa ninapomleta baba yetu mchungaji. Karibu baba.
Amen. Basi tusimame sasa tuombe kama ambavyo tumeitwa mbele. Wengine wote huko katikati ya viti mnaweza kusimama tu, alafu tukaombe pale. Kama unaweza kusimama, unasimama. Kisha simama na ukishafika hapa tufunike macho tuombe. Kama wote tumefika mbele, tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, Na kunyenyekea tena sahihi mbele zako Bwana. Tunazo shukurani nyingi mbele zako Mungu, mtenda miujiza katika maisha yetu. Umetuponya na mambo mengi siku hizi, umetutetea Bwana katika dhiki, umetuwezesha katika kazi zetu. Hakika wewe Bwana ni mchungaji wetu mwaminifu. Umetukusanya tena nyumbani mwako siku hii ya leo. Tunakusihi sasa, ee Bwana majeshi, katazame kila mmoja aliyenyosha mkono kukutolea sadaka hii, na wengine wametoa sehemu ya 10 tena nyumbani mwako leo, na sadaka za michango mbalimbali na sadaka za ibada. Ee Mungu, wamekuletea wewe. Ni wewe ambao umetuagiza kujiwekea hazina mbinguni. Ndivyo watoto wako wamefanya sahihi nyumbani mwako. Na kusihi ee Bwana Mtakatifu, utakabali kila mmoja aliyekutolea sadaka na zaka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai Mfalme. Uendelee kuachilia baraka katika maisha yake tena, kama ambavyo Mungu amekwisha kufanya siku zilizopita. Umtunze mtumishi wako huyu, umbariki Bwana katika kazi zake zile anazofanya ofisini, mashambani, biashara yake na mifugo yake na chochote anachokigusa kwa mikono yake, Bwana ukakibarikie. Pokea sadaka hizi e Bwana, uzitakase na maisha ya mtu yule yaacha kwake na moyo wake na wacha kwako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Tuketi wengine. Basi kama uko karibu na mtu mwingine, msalimie, mwambie Bwana asifiwe. Mwambie jambo ndugu yangu katika Yesu. Anasemaje jamani? Labda wakati mnajiandaa kuketi, nimkaribishe ndugu yetu Omari pale ili aje tusalimie na kutuambia kwa sekunde chache yale yaliyokuwepo jana kwenye wito maalum alikuwa ameitwa Askofu Mkuu Archbishop wetu mzuri Brown Mwakipesile. Tupige makofi anapopita hapa mbele. Anaweza kushirikisha machache yaliyokuwa yanazungumzwa jana, ikifuatana na ndugu yetu Jairus. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi jana kulikuwa kuna semina pale kwenye kanisa la Askofu. Jambo kubwa lilikuwa linazungumziwa ni kuhusu CGM-SF. Ina maana hiki ni chama kimeanzishwa kwenye baadhi ya mikoa. Ni chama cha wanafunzi ambao wako mashuleni ambao ni wa EAGT. Kama tunavyojua, ina maana kuna vyama mbalimbali kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste. Kuna CASFETA, CASFETA Tayomi, UWIMA na vingine. Kwa hiyo sasa hivi kanisa la EAGT lilikaa wakaamua kuanzisha, ni kwa maono ya askofu, kuanzisha CGM-SF. Ina maana hiyo SF pale mbele ni Student Fellowship kwa ajili ya wanafunzi kuanzia shule za msingi mpaka vyuo vikuu ambao ni wa kanisa la EAGT. Hapo simeleka hiyo. Okay. Kwa hiyo walitaja sababu mbalimbali kwa nini wameamua kuanzisha hiyo CGM-SF kwa kanisa la EAGT. Lakini sababu ya kwanza ilikuwa kwamba kanisa lishakuwa limekuwa kubwa, lina majimbo mengi na limesambaa nchi mbalimbali ambazo ziko karibuni na yani kwenye East Africa. Kwa hiyo wakaamua kuanzisha hiyo CGM-SF. Lakini pia jambo jingine ni kwa ajili ya kusimamia mambo ya kimaadili. Kama tunavyojua kanisa lina misingi yake kama kanisa, ambayo kuna mingine ambayo inakuwa inatofautiana kidogo na makanisa mengine ya Kipentekoste. Kuna wengine unakuta wanaruhusu baadhi ya vitu, lakini kwa kanisa unakuta haviruhusiwi. Kwa hiyo unakuta wanapokuwa labda kwenye mashule, wanapokuwa na ile umoja wa pamoja, Mwingine unakuta anafanya hichi, lakini akiambiwa anasema sisi kanisani kwetu tunaruhusiwa kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama EAGT wakaliona hilo wakasema tuanzishe umoja kwa ajili ya EAGT kama EAGT ambao utasimamia misingi ya kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ngoja nisome haraka haraka vingine. Pia kuwaunganisha vijana ambao wako mashuleni na vyuoni, kurithisha imani kwa vijana, kufundisha vijana kuvuna roho za watu au roho za wanafunzi wenzao wanapokuwa mashuleni, kupata viongozi bora serikalini. Kama tunavyojua kwamba vijana wakifundishwa mapema kuhusu miongozi ya kidini wataweza kujisimamia vizuri, lakini pia watafundishwa namna ya kuwa viongozi wazuri, lakini pia watahamasishwa kugombea nafasi za uongozi. Kama tunavyojua maamuzi makubwa ya nchi yanafanyika na viongozi. Amina. Pia kuweza kupata wasomi bora wanaweza kusaidia kanisa. Kama tunavyojua tunaambiwa kanisa kuna viungo mbalimbali. Kwa hiyo tukiwa tunapata wasomi mbalimbali ambao wakawa wana umoja, basi wanaweza wakawa wanakaa pamoja na kutoa mawazo mbalimbali, kwa sababu wanafahamiana namna gani ya kulisaidia kanisa na kulifanya kanisa lisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kutengeneza wafanyabiashara wakubwa, lakini pia kutengeneza ndoa, kwamba hivi vijana wakiwa wanafahamiana, wanajuana, wana umoja, ni virahisi kuonana kwa pamoja na kuweza kuona. Lakini kuna mambo yaliongelewa kwa wafanyakazi kama wafanyakazi ambao ni sema wataalamu ambao wako makanisani, walitoa baadhi ya maoni kwamba wafanyakazi wasitegemee tu mishahara yao kwa ajili ya kipato, wajitahidi pia kuanzisha biashara na mambo mbalimbali ya kijasiriamali ili kuweza kujiongezea kipato. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hata washirika wengine ambao wako kanisani, tusikae yani kwamba kwa kubweteka, tujitahidi kutafuta biashara za kufanya kazi ya kijasiriamali, kwa sababu tunapopata biashara tunaweza kutoa kwa ajili ya kanisa na kanisa itafanya nini? Itainuka kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kanisa likiinuka kiuchumi, ni rahisi hata kumwambia Mungu mtu mwingine unamshuhudia kwamba kwa Yesu kuna amani, kuna ushindi, sisi ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari sisi tunakuwa tushajikomboa kiuchumi. Kama tu wewe mwenyewe unakuta yani maisha yako ni magumu, afu unamwambia mtu kwa Yesu kuna furaha, akati akikuangalia tu wenyewe haioni hiyo furaha kwenye maisha yako, haoni yani chochote ambacho kitaweza kumfanya mtu aone kweli kwa Yesu ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama washirika tunatakiwa tujitahidi kuweza kubalance muda wetu, kwamba kuna muda wa kusali, kuna muda wa kutafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pia kujiendeleza kielimu. Mtu kama umefikia elimu fulani, usikate tamaa kwamba hapa mimi ndio mwisho. Una nafasi ya kuweza kusoma na kufika elimu za juu zaidi, ili uweze ukapata nafasi kubwa zaidi serikalini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuepuka mikopo, ile mikopo ambayo sio mizuri, kwamba watumishi na waumini na hata na watumishi wengine wajitahidi kuepuka mikopo ambayo ni mibaya, kwa sababu mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye madeni mengi, hata kanisani unashindwa kuja, unashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu ya mikopo ambayo sio mizuri.
Tangazo lingine hili la ndugu yangu alionipa, anasema hivi: kanisa letu la Evangelistic Assemblies of God hapa Msalato tumeanzisha channel ya kanisa kwenye mtandao wa YouTube. Pige makofi kwa Yesu. Sasa kwenye simu janja yako mle, ukifungua YouTube ukaweka EAGT Msalato, mwambie mwenzako EAGT Msalato. Rudia tena, mwambie EAGT Msalato. Ukifanya hivyo tu tayari utaona sifa za leo zote zilizoimbwa hapa na kila kitu na kila kitu na mama nani kwamba alizungumza na nani na nani na nani. Bwana asifiwe sana. Jamani, usipige makofi ya kutosha. Nani alikuwa hajasikia hiyo kwamba tumeanzisha? Hebu fanya hivi. Karibia wote, si ndio? Basi mwambie mwenzako kuanzia leo naanza kuangalia. Mwambie kuanzia leo nitanunua simu janja. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Tuimbe tenzi tu kidogo hapa, maana sasa mbele mnaendelea tenzi namba 144 beti ya kwanza, alafu tuendelee na neno la Mungu. Mmefika 144. Mbele nina Endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana, e Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe, e Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi kabisa. Mwambie mwenzako sasa tunaanza kusikiza neno la Mungu. Mwambie jitayarishe kula na kushiba neno la Bwana. Na ujumbe wetu unasema ijue toba ya kweli. Ijue toba ya kweli. Niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, asante Bwana kwa ajili ya siku nzuri ya amani, ya baraka uliyoifanya kwa ajili ya wanadamu duniani. Narudisha sifa, heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya afya, kwa ajili ya utakatifu wako. Na Bwana, asante kwa ajili ya mkono wako kutukusanya. Ni saa yako Mungu kusema nasi kwa neno lako la uzima. Sema nasi e Bwana, sema na kanisa lako. Unitumie mtumishi wako sasa, Roho Mtakatifu, kiniongoza mwanzo na mwisho wake. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Tunataka tujikumbushe au nikukumbushe kwamba kuna toba ya kweli. Kwa hiyo tusijue toba ya kweli. Na toba ya kweli ni hatua ya kwanza tunayoichukua ili kupata wokovu. Hebu tuseme wote, tulie tena kwa bidii. Toba ya kweli ni hatua ya kwanza tunayochukua ili kupata nini? Wokovu. Haya, kwa sauti ya kutosha sasa. Toba ya kweli ni hatua ya kwanza tunayoichukua ili kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, kwa nini tunataka kuzungumza kwamba uijue toba ya kweli? Katika utangulizi tunasema toba ya kweli ni hatua ya kwanza tunayochukua ili kupata wokovu huu ambao unapatikana ndani ya Yesu. Kama hivyo basi, kwa nini tunakumbusha? Tunakumbusha kwa sababu kuna watu wengine bado wanatatizika kujua kuhusu toba ambazo wamezifanya. Kama tumesema tatizo, basi tunasema tatizo ni kwamba kuna watu wengine hawajaelewa toba ni nini. Bwana asifiwe sana. Na kutokuelewa kitu ni tatizo, si ndio? Kwa hiyo sasa tunapenda watu wote ambao tumesema tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi tuwe na sifa nzuri. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Tuwe na sifa nzuri mbele za Mungu na tuwe na sifa nzuri mbele ya mwenzako. Na kwa namna hiyo sasa, kila ambaye anasema mimi nimetubu, tunakukumbusha kwamba ulifanya vizuri na unapaswa kuendelea kudumisha maisha yako yafanane na ile toba uliyofanya. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja?
Kudumisha maisha kama vile toba ambayo ulifanya. Maana Mungu alisikia siku ulipokuwa unatubu, na ndugu wapendwa walisikia kwamba unatubu. Sasa kama walisikia kwamba unatubu, wanategemea kuona hiyo toba inaendelezwa. Bwana asifiwe sana. Sasa kama ni hivyo basi tupate maana ya toba. Nilisema ni hatua ile, lakini utangulizi katika maana kwamba toba ni sikitiko juu ya makosa uliyoyatenda. Ukisikia mtu anasema mimi nimefanya toba, maana yake mtu amefikia mahali amejitathmini, amesikia kusikitika kwa ajili ya makosa pengine ambayo ameyatenda. Mungu wetu tukijua hapendi watu wakosee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama akikosea anapenda afanyeje? Watu. Tupo pamoja. Hata wewe mtu kwa kawaida unapenda familia yako mle ndani wafanye vizuri. Kama ataonekana mwingine anafanya tofauti, ungependa usikie kwamba anasema yeye mwenyewe kwamba hapa nimekosea. Yaani akasikitika kwamba mimi nasikia hapa ndani nimekosea. Siku moja tulikutana na familia moja, baba wa ile familia na mama wa familia. Baba akasema hivi, tangu nimeanza kuishi na huyu mwenzangu, maana yake mkewe, sijawahi kusikia siku amesema nimekosa, baba nisamehe kwenye hili. Kila siku tu anaonekana yuko vizuri na kumbe hayuko vizuri katika yote. Kwa pamoja. Kwa hiyo ni vizuri kujua toba ya kweli koje, na ya kwamba toba ya kweli ni kusikitika, sikitiko la ndani kwenye moyo kwamba mimi hivi ninavyofanya sio vizuri mbele ya mwenzangu na mbele ya Mungu. Sasa kwa sababu ni kusikitika, inafika mahali mtu asema naacha matendo kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo pamoja mpaka hapo wapendwa? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 36 hadi wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 36 hadi 38. Somaji ambaye anaweza kufika.
Matendo sura ya 2 mstari wa 36 mpaka 38.
Yes. Sawa.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitabu cha Matendo ni kitabu cha historia kwenye Biblia, jinsi kanisa lilivyofanikiwa siku zile. Maandiko yanasema wakati mtume Petro anahubiri habari za Yesu, watu waliomsikiliza siku hiyo waliposikia maelekezo ya mahubiri, wanasema wakasikia kuchomwa kwenye mioyo yao, ndani ya moyo wakasikia kama hukumu, kama vile kuna maumivu, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa limeonyesha jinsi wanavyofanya ni tofauti na Mungu anavyotaka. Wakauliza swali, tutendeje basi? Huyu mtume akamwambia tubuni. Hebu sema tubuni. Akasema tubuni. Kwa hiyo kutubu ni muhimu sana. Sasa hivi Kwaresima inaendelea magerezani, si ndio? Sasa Maanake ni kutubu watu. Sasa kama ni kutubu, basi baada ya kutubu mtu hataki kurudia makosa aliyoyatubia. Tuko pamoja? Akasema tubuni. Baada ya kutubu, Biblia inasema wangepata msamaha kutoka kwa Mungu, msamaha wa makosa yale ambayo walikuwa wamekosea. Hivyo ndivyo tunavyompendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa lugha nyingine sasa kwamba maisha ya toba ni ya kila siku katika maisha ya mtu. Sisi tunaelewana eh? Kutubu ni kwa kila siku. Mwambie wenzako kutubu ni kwa kila siku. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine unamkosea mwenzio tu, lazima uombe msamaha. Wakati mwingine unamkosea Mungu, ni lazima kutubu. Na kutubu ndio kunakoleta msamaha. Sasa kwa sababu ya umuhimu wake, shetani hapendi watu waifikirie toba. Mungu anataka watu wafikirie toba kila siku. Shetani hapendi watu kutubu. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Shetani anasema kama unatubu, tubu tu toba ya juu juu. Toba tu ya juu juu. Toba isiyo halisi. Toba isiyoleta mabadiliko. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kwa sababu nazungumza kuijua toba hii, sasa nataka tujikite katika vipengele vifuatavyo. Tunaposema toba ya kweli kwamba ni sikitiko la kusikitika juu ya maisha na matendo mabaya ambayo umeyatenda, unasikitika mbele za Mungu. Moja, tunasema hivi, mtu mmoja sasa, hivi nitatubu kwa ajili gani? Nimefanya kosa gani? Kitu gani ambacho kinachofanya mimi kama vile sipendezi mbele za Mungu? La kwanza ni hili, kumcha Mungu kwa juu juu. Unajua kumcha Mungu juu juu tu, hiyo moja hiyo. Kama mtu anaishi anasema mimi namcha Mungu, lakini anamcha Mungu juu juu, hebu sema juu juu. Yaani kwa lugha nyingine anamcha Mungu mdomoni. Hiyo ni kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini tunafundisha ijue toba ya kweli? Ili huko kwenye makanisa ya Bwana watu wengi muhitimu kumcha Mungu katika roho na kweli.
Asante maana umekuwa pamoja nasi tangu tumeingia hemani mwako Bwana, umeendelea kutuhudumia Mungu wetu uliye mkuu. Zaidi ya yote Jehova, umesema na moyo wangu, umesema na kanisa lako Kristo, umenena nasi juu ya toba ya kweli katikati ya maisha yetu ya kiroho. Naomba Bwana Yesu, Roho yako Mtakatifu, maana yeye ni mwaminifu na ni mwaminifu, aendelee kutukumbusha pale tunapoenda kinyume na mapenzi yako, tunapoenda kinyume na makusudi yako Jehova. Zaidi ya yote, hata mtumishi wako ambaye umemtumia Kristo, endelea kumtia nguvu na kumwezesha mfalme wa pekee, endelee kunena siri zako za mbinguni Jehova. Tazama wakati huu na kabidhi kanisa lako mikononi mwako. Tunapotoka mahali hapa Jehova, naomba ukatutangulie Mungu wetu uliye mkuu, tangulie watumishi wako mfalme wa mbingu na nchi, maana wengine watatumia vyombo vya moto. Ninaomba mfalme wa majeshi ukawaponye Kristo, kasimame katikati yao mfalme wa mbingu na nchi, watakaotembea kwa miguu ukawatamie. Utangulie watumishi wako mfalme wa mbingu na nchi, amani yako ikazidi kutawala katikati ya maisha yao. Ninawakabidhi mikononi mwako kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen.
Amen. Mungu atubariki sana, tuende kwa amani ya Bwana. Amen. Asante.